Poa, inakuwaje?
Safi, niambie mtu wangu.
Mimi niko poa tu, kwako bro?
Nasema umetokea anga gani?
Ah, mwanangu tunatoka maskani fulani huko chini, kwa na waitu mahali hapa kiasi.
Sasa mwanangu, kuna issue yenye niliona jana.
Kitu gani tena?
Haikunifurahisha kabisa yani, hata sijui uko na nafasi tuongee ama ulikuwa unawahi.
Ah, kiukweli nikisema nitafute muda, sidhani kama nitapata hivi karibuni, lakini weza niambia tu, wala usiwe na shaka.
Sasa jana nilikuwa napita pita hivi maskani fulani huko chini, nikaona mchungaji na jamaa watatu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa kwa mbali hivi, nikaona yule jamaa wakamkimbiza yule mchungaji. Walipomkimbiza yule mchungaji wakamshika. Nikajiuliza kuendelea nini?
Kwa hiyo ina maana walikuwa wamemshika wanamfanyia kitu kibaya ama?
Sasa angalia, walipomshika wakaanza kumpiga. Sasa mimi nikakimbia nikaenda kamuokoa.
Nikuulize, huyu mchungaji unaizungumzia ni yule Pastor Tom ama kuna mwingine?
Haswa ni huyo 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 Pastor Tom.
Aha, kama basi ni huyo Pastor Tom, mi namfahamu. Tena namjua hata kwake anakoishi. Ila kama hawakumuumiza sana, sawa, haina noma. Ila basi poa, tutachekiana. Miacha niwahi bro, haina noma.
Poa.
Miacha niwahi kwenye misheni zangu.
Haina shida.
Young Gotti.
Hey, mambo.
Poa, vipi za kupotea mpenzi?
Niko.
Poa tu, mbona umenipotea sana?
Mimi niko tu, lakini leo niko haraka. Nimeacha gari yangu garage, nafika pale kwa dada.
Okay, poa basi. Nimekumisi sana mwenzako.
Pia mimi nimekumisi.
Basi poa.
Sawa.
Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia. Ukituona sisi, ukiona tunasonga mbele, unachotakiwa ufanye upishe njia. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia. Ukituona sisi, ukiona tunasonga mbele, unachotakiwa ufanye upishe njia.
Pisha njia, pisha njia, pisha njia.
Pia kaka.
Fresh.
Choncho.
Mbona kwaje?
Shwari. Kwa kuuliza hivi kaka.
Eh, niulize.
Kuna madamu anaitwa Judy hivi, unamfahamu?
Namfahamu tu na sikumfahamu tu peke yake. Sio ni mpenzi wangu.
Ah, kwa hiyo ni mpenzi wako ile madamu?
Ndiyo.
Basi mimi nilikuwa kaka najaribu kumfuatilia kweli kiundani, lakini nikamwona anizungusha sana. Kwa hiyo ikabidi basi, ndio maana nilikuwa tunakuulizia wewe, lakini sio kwa ubaya kaka.
Sawa tu kaka, hakuna shida.
Basi penye umeniambia wewe ni mrembo wako, pamoja kakangu.
Basi fudi.
Amani tu wewe. Ah, unajua nini mkali wangu? Si unaona hizi misheni za kuhusu ile madamu zinaanza kufeli. Basi inaweza kuwa ni yule pasta, ile maneno ya pasta yameanza kutukumba.
Ah, na ni kweli. Kwa sababu alituambia kwa tutaokota makoko
Basi itabidi tumtafute yule pasta
na tumregeshee na ile simu yake.
kabisa, tumuombe radhi.
Poa. Jambo Keyo, kijana wa Yesu.
Sijambo, ni mtumishi Tom.
Ndiyo kijana wangu.
Aha, jana nilipata habari kwamba kuna vijana walikuvamia, kisha kuna simu yako wakaichukua.
Sijui ilikuwaje. Waweza niambia labda ilikuwaje? Maana mimi hata sikuelewa na hiyo kweli imenitatiza.
Ni kweli, ila kwa habari zaidi nitembelee nyumbani kwangu.
Okay, ni sawa. Nikipata muda nitakupitia. Fanya labda kesho mchana hivi. Naweza nikakupitia tukaongea zaidi.
Kama kweli dunia ni mapito. Sasa kama nimeachiwa bangi, pombe, ulevi wote ni wa kwangu na hadi sipati faida. Hadi sasa hivi nikipita mtaani watu wananikimbia. Da, haya maisha kuna wakati ikifika lazima ubadilike. Sahihi la kufanya jambo muhimu, inabidi tafute wale wenzangu. Kitu ya kwanza kufanya tukamwombe msamaha yule pasta. Da, tabidi nitafute wale wenzangu. Kwa kweli maisha yanaweza kuungua. Sasa sijui nitawapata wapi hawa, sijui niende maskani kule, wacha nione nitawapata wapi.